Ebana, kama kawa hizo kulitaga Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo ya kujimwaga. Wako chili, wako mimi na wako teleza kama bamia sambana mambo babangu siku hizo wananitaga hombo. Mbele yako niko na Abdiman Star, msanii wa kikosi hichi, ukiachana na Waya. Waya naye yupo ndani ya kikosi, lakini ninaye msanii mwingine kwa jina maarufu kabisa anaitwa Abdiman Star. Kuna maswali nitaenda kumuuliza. Watu wananiuliza msanii kaenda wapi? Msanii kapotelea wapi? Huyu hapa. Habari yako?
Safi ndugu yangu, kama kawaida.
Safi, kwa heshima.
Ndio.
Kwa heshima baba.
Ndio bwana.
Hebu wasalimie watu wako.
Ndugu ambao mnatutazama hapa katika ofisi yetu, si mwingine ni msanii wenu Abdiman Star, mzee wa ng'ari ng'ari. Nafikiri mko vizuri sana, au sio? Pamoja.
Abdiman, toka umekuja natumia muda wangu na wewe unatumia muda wako kuhakikisha tunaondoka katika safari hii ya sanaa.
Yeah.
Nilitumia muda mchache na nikitegemea kuendelea kuutumia huo muda kukutambulisha na watu wa kufahamu. Watu walikupokea kwenye zile klipu mbili tatu, usichokijua. Lakini wanasema muendelezo wa huyo mtu mbona hamna? Shida nini? Sasa wewe ndio nataka nikuulize. Brother, changamoto iko wapi? Mimi nishafungua milango kwamba njoo brother tutengeneze maklipo kila siku. Hatutumii muda mwingi, dakika 5, 10, wewe nenda kwenye mishe zako. Sasa niambie shida iko wapi?
Ukweli ni kwamba hakuna shida yoyote isipokuwa tu sasa hivi nimepewa kazi na ofisi ya mkuu wa wilaya.
Bali
Naandaa nyimbo ya kuhusu mambo ya Mwenge. Kwa hiyo sasa niko busy kutoa nyimbo za Mwenge na makampeni haya yanakuja. Kwa hiyo sasa tuko busy kidogo kwa nyimbo, lakini ofisini kama kawaida. Kwa msijali, mambo yatakuwepo kama kawaida, tutakiwasha.
hawa huku ndo watakuamini, lakini mimi huwezi kunidanganya. Umenielewa?
Sawa.
Brother, mimi nakutana na wewe barabarani huko kwenye mishe zako. Nikikwambia njoo unakuja. Yaani wewe naye unataka uingie kwenye mfumo wa kingamuzi, eti nakulazimisha. Kingamuzi yule pale namlazimisha, unajua. Imefika wakati mimi ndo nina shida na nyie. Ndio pale inaonekana mimi napiga hela. Lakini nishasoma nature ya watu ambao nipo nao, wanahitaji usimamizi, msukumo. Sasa je, na wewe unataka uwe humo kwenye msukumo?
Hapana.
Upo tayari kufanya kazi na sisi au haupo tayari? Tuachane na wewe tusikuzungumzie.
Nipo tayari jamani, msijali.
Sasa shida iko wapi? Yaani mimi ninachokitaka ujamaa nielezee vizuri, shida iko wapi? Sababu desturi na mila za kazi hasa za sanaa, kuna kitu kinaitwa consistency, muendelezo wa matukio yenu, ndio pale unabaki kwenye chati. Sasa wewe unakuja unarukaruka, unanesa, unasepa. Maana yake nini? What is this?
Kuendeleza utaupata, wasio na wasiwasi, mashabiki zetu, tuko pamoja.
Au unachukulia chukulia rahisi mtandaoni.
Hapana.
Sasa hivi simu zipo zenye kamera kali, watoto wamesoma, wamesha form 4, vichwa vinachakata. Kwa hiyo mtu kuchukua simu yake na kuiweka mbele na kujirekodi na kufanya vitu vikaenda ni rahisi. Kwa hiyo competition ya creators ni kubwa na namba ya ma content creators inaongezeka, watengenezaji wamekuwa wengi.
Sawa.
Sasa usichokijua, napigiwaga simu nyingi na watu wengi, watu tofauti wanahitaji kufanya kazi na mimi.
Sawa. Sawa.
Mimi sina jina kubwa, lakini kuna watu wakinitazama wanaona kupitia Rascol kuna sehemu mimi nitafika.
Sawa.
Wewe hukuniomba, mimi nimeona kwamba hapa huyu mwanangu, kwa sababu si unaimbaga imbaga, alafu
Sawa.
ukishaimba hamna anayekujua, yaani unajulikana kwenye society yako unaoishi. Sisi sasa hivi tunataka tuhakikishe watu wa Singida wanafanyaje?
Sawa.
Wanakuona.
Sawa.
Sasa unakwama wapi? Hebu niambie unakwama wapi? Elezea umma unakwama wapi? Watu wajue.
Kwa sasa inabidi nifanye mpango, nitenge muda maalum tuweze kufanya kazi pamoja, muendelezo upatikane, mashabiki zetu tusiwakwaze, mambo yaende vizuri.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo sasa hivi
Hata mimi usinikwaze.
na yeye pia sasa kukwaza.
Usicheke, mimi nafoka wewe unatabasamu, unamchekelea nani hapa brother? Mwisho wa siku atasema huyu dudu sasa Rascol. Anamwaibisha eti brother. Hakuna. Kwenye kazi kiongozi lazima afanye uongozi wake, team leader unatakiwa unyooke kwenye X, sema X, useke Y.
Hii ni nyeupe, unasema brother hii nyeupe, usiseme nyeusi. Ukilegea kampuni inashuka. Sasa mtu anaweza akasema ilikuwa haina haja uje uongee mbele ya kamera. Hili ni funzo kwa mwingine ambaye atakuja kwenye kikosi changu kwamba hapa inabidi tunyoke. Kuna mwingine pia atajifunza kupitia mimi kwamba akiongoza wenzake inabidi asimame straight kwenye majukumu yake.
Sawa.
Haya, una jambo gani la kuambia kwa ufupi tu, kwa sababu kama umekiri upo tayari kufanya kazi na sisi, karibu. Haya, una kitu gani?
Jambo
Yani kitu gani cha burudani ambacho leo kidogo tunaweza kukigusia? Uwanja ni wako. Mimi narudi nyuma, sogea mbele, jimwage. Shuka hapo chini.
Kitu cha burudani ni kama ifuatavyo. Haya ni mashairi yangu ameandaa kuhusu mambo ya mwenge, na natoa kidogo freestyle kidogo hapa, sio sana, kiasi fulani angalau mjue mmejipangaje kuhusu mambo ya mwenge. Tarehe 9 mwezi wa 6 Mtonga Korogwe tutakiwasha, si mwingine Abimani Star, mzee wa ngane ngari.
Sawa, sawa.
Mazingira tuyatunze na sisi yatutunze, vyanzo vya maji tuvitunze, jamani, uchumi wa taifa uweze kupanda, ili viumbe hai waweze kunufaika.
Mama. Ah.
Tupande miti hovyo, tusikate miti hovyo, tupande vijijini pamoja na mijini, mazingira tuyatunze, na sisi yatutunze, vyanzo vya maji tuvitunze jamani.
Papa. Aha.
Uchaguzi wananchi tushiriki, tena uchaguzi mkubwa kwa ujenzi wa taifa.
Aha.
Mwenge una faida zake, tangu hayati Nyerere, miradi unafungua, amani unaleta, mwenge una faida zake, tangu hayati Nyerere, miradi unafungua, amani unaleta.
Aha. Umo. Umo. Umo.
DC wa Korogwe, pongezi zifike kwake.
Ah. Ndio.
Mwenge ulipoingia ulipokelewa kwa shangwe. Minaeli Mjema, pongezi zifike kwake.
Umo.
Mwenge ulipoingia ulipokelewa kwa shangwe.
Baba.
Rais Samia, pongezi zifike kwake.
Baba. Ah.
Wakimbiza mwenge kawapata wana akili timamu.
Ah. Doze.
Mazingira tuyatunze wote na sisi yatutunze.
Ah. Ah. Umo.
Vyanzo vya maji tuvitunze jamani.
Ah.
Uchaguzi wananchi tushiriki, tena uchaguzi mkubwa kwa ujenzi wa taifa.
Aha. Umo. Aya.
Mwenge una faida zake, tangu hayati Nyerere.
Aha. Basi baba. Basi.
Basi pamoja sana.
Doze. Kwa hiyo nataka uniambie, simama hapa. Harakati za mwenge ndo zimekupoteza?
Yaani nilikuwa busy mno kwa nai ngoma. Sasa wana wamepewa kazi na ofisi ya mkuu wa wilaya.
Kwamba uwezo wako mdogo.
Sio mdogo, unajua lazima ukae utulize kichwa, uandae mashairi matamu mazuri.
Kwa hiyo kwenye hayo mashairi ndio umechukua mwezi mzima.
Unajua sio nyimbo hiyo tu moja, mambo ni mengi sana, nyimbo ni nyingi ambazo nimeziandaa, mambo ya mazingira kuhusu vibe nini, utafurahi.
Na kitu ambacho mimi natamani, ukijisikia kutokufanya kazi na mimi, njoo uniambie bwana inatosha. Maana yangu ni nini? Nisikae nikitegemea na mtu anaitwa Abdimani kwenye crew yangu.
Sawa.
Umeelewana brother?
Sawa.
Yaani mimi natamani wewe brother ufike juu.
Sawa.
Wewe mtu mzima una akili zako, ukatapopata jina ni rahisi wewe kujiendesha.
Sawa. Sawa kabisa.
Sitokushikilia mimi.
Sawa sawa.
Mimi shida yangu Abdimani, uwe maarufu, ufanye vitu vyako kwa wepesi brother.
Sawa kabisa.
That is the aim. Ndio lengo.
Sawa sawa. Sawa kabisa.
Watu wamemisi kusikia baba pengo, waoneshe pengo. Sentimita ngapi hiyo?
Sana.
Hiyo ni 5.
Sawa.
Kwa Kiingereza pengo linaitwaje? Watikise hapo.
Nasnabaga.
Yes, no?
Nagabaga.
Ongeza sauti. Pengo linaitwaje kwa Kiingereza?
Nasnabaga.
No snow burger. Waoneshe no snow burger.
Nasnabaga tunakaa.
Umeiona baga hiyo?
Tunakaa.
Umeiona baga hiyo? Cheka kidogo. Baga hiyo.
Basi.
Thank you for your time bwana, nilikuwa na Abdimani. Natamani sana mwanangu afike juu, lakini yeye anataka kushuka chini. Lakini nilipomsoma sitoruhusu mwanangu ashuke chini. Kwa mapenzi yangu mimi hapa nimeamua nitamsukuma hivyo hivyo mpaka mwisho wa siku atakaa kwenye reli, atakaa kwenye mfumo. Tunaishi mara moja, maisha ni mafupi, tupendane.
Ukiona fulani naweza kumsaidia, kamata, mlazimishe afike. Lazima tufike. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Biidhnillah, Mwenyezi Mungu atusimamie, maana bila yeye hata tutumie nguvu kiasi gani hatuwezi fika. Thank you for your time and bye bye. Wapungie mkono.
Bye bye. Bye bye.
Umesema pengo linaitwaje?
Sunakumagda.
We baga.
Sunakubaga. Sawa.